Kwamba Wizara ya Afya sasa imesema kuwa ni asilimia 7 pekee ya vituo vya afya nchini vinavyoweza kutoa huduma bora za matibabu kwa Wakenya, huku asilimia 6 ya vituo hivyo vikiwa na vifaa na mashine za kutoa huduma za matibabu kwa Wakenya. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa ripoti ya ukaguzi wa vituo vya afya, Waziri wa Afya Susan Nakhumicha amesema kuwa kuna matumaini ya kufanikisha mpango wa afya kwa wote. Vera Alberta na taarifa hiyo.
Ripoti ya ukaguzi wa vituo vya afya sasa imethibitisha kuwa idadi kubwa ya Wakenya hawapokei huduma bora za afya, huku huduma hizo zikitakiwa kutolewa kwa Wakenya wote waliosajilishwa kwa bima ya kitaifa ya afya.
Disparities and inequities and inequalities that we need to address because the journey towards universal health coverage envisions that nobody is left behind. A chunk of the republic is actually out of the equation for now.
Wizara ya Afya imethibitisha kuwa ni asilimia 7 ya vituo vya afya nchini pekee zinazotoa huduma bora za matibabu kwa Wakenya, huku asilimia 6 ya vituo hivyo vikiwa na vifaa na mashine za kutoa huduma za matibabu kwa Wakenya.
As we go, appeal especially to the Council of Governors, our development partners, and even us at the National Ministry, is that we need to strengthen the bottom of the pyramid.
Aidha, ni asilimia 40 ya vituo vya afya kote nchini vilivyothibitishwa katika mpango wa bima ya kitaifa ya afya.
Only way we can be able to address this, knowing very well that going forward, the health workforce density does not even meet our demand, then the reason as to why we have gone the primary health care way.
Waziri wa Afya Susan Nakhumicha akisema kuwa wizara yake itahakikisha malipo ya NHIF kwa hospitali haichelewi kuhakikisha huduma bora kwa wote.
So for those who are worried that services are going to be halted, this is a confirmation that as from Monday, and that means there are people who are not going to be on holiday, to ensure that Kenyans can access services. The 3 billion shillings is going to, they'll start dispatching from Monday.
Aidha, Wizara ya Afya imetakiwa kuhakikisha kuwa hospitali za umma zina vifaa vya kutosha kuwashughulikia wagonjwa.
Level 2, level 3 facilities lack most of the required basic equipment to be able to offer services. And this therefore becomes a critical area of investment for acquisition of equipment so that the healthcare workers can be able to deliver quality health services.
Vera Alberta, TV47, Nairobi.